Baada ya purukushani iliyoshuhudiwa katika kaunti hii ya Makueni takriban mwezi mmoja uliopita, suala lililotumbua usaha wa tofauti za kisiasa katika kaunti hii ambayo matunda yake ni kupitishwa kwa mswada wa kutimuliwa kwa gavana Kivutha Kibwana, ni seneti iliyotarajia kuanza uchunguzi kutafuta suluhisho la kudumu kusitisha shughuli hiyo kwa muda.
Mambo ambayo yaliwafanya waanze hiyo safari ni yale ambayo tungesikiliza sisi kama kamati, na ili kuhakikisha kwamba haki imetendeka na kwamba nafasi nzuri imepewa seneti kuamua ile safari ya impeachment, sisi kama kamati ya Senate tumesitisha kwa muda ile kazi ambayo tungefanya kusikiliza kamati, I mean, viongozi wa kaunti ya Makueni hadi wakati ambapo seneti itakuwa imemaliza kazi yake.
Kamati hiyo ya ugatuzi inayoongozwa na Kipchumba Murkomen iliyotarajiwa kuanza vikao vyake hapo kesho imesema kuwa haitaegemea upande wowote katika uchaguzi wake na kuwa sheria itafuatwa ipasavyo. Spika wa Seneti Ekwee Ethuro amethibitisha kuwa alipokea barua kutoka kwa bunge la kaunti ya Makueni Ijumaa iliyopita na kuwa mswada huo utajadiliwa baada ya Seneti kurejea kutoka mapumzikoni tarehe 21 mwezi huu.
Section 33 of the County Government Act is very clear. The governor continues to perform the functions of a governor in Makueni until Senate concludes its process.
Aidha, maseneta kufuatia maagizo kadhaa yaliyotoka kwenye mahakama wanayodai yanadhibiti utendakazi wake wameshambulia maamuzi ya majaji.
So let the court not put us in a position where we have to disobey it, because we are law-abiding and we want to obey the orders of the court. But those orders must be arrived at properly, judicially, well reasoned out, taking into account all these aspects of the law.
In their interpretation, make such ridiculous decisions that simply just go against the Constitution as it is. Until you ask yourself, can the courts midstream amend an act of parliament through a court order without declaring that section of act or an act of parliament or that section of the act to be unconstitutional?
Viongozi hao wakidai kuna utepetevu katika kufuata sheria.
What seems to be lacking in the counties, I think, as you know, within the arms of government, within the counties, is the failure by the institutions really of government to apply that process of dialogue to resolve issues.
Kulingana na katiba, baada ya siku 7 ya mapokezi ya mswada kutoka kwa bunge la kaunti, spika wa seneti kupitia kamati ya shughuli za bunge hilo anapaswa kuteua wanakamati 11 ambao kwa muda wa siku 10 watajadili na kumhoji gavana na viongozi wa kaunti ya Makueni kuhusiana na kung'atuliwa kwa Kivutha Kibwana. Baadaye kamati hiyo itatoa ripoti itakayojadiliwa bungeni na kuamua iwapo gavana Kibwana atafurushwa au la. Licha ya Kibwana kutaka kuvunjiliwa mbali kwa kaunti hiyo kwa msingi kuwa wabunge wa kaunti hiyo wametatiza uongozi wake tangu walipochukua hatamu. Alex Kubasu, Citizen Nipashe.